Mungu mwingine isipokuwa wewe Bwana wa mabwana. Hatuna Mungu mwingine wa kumwabudu isipokuwa wewe Mungu mtoshelevu wa maisha yetu. Wewe ndiye baba yetu na uzima wetu. Hatuna pengine pa kukimbilia isipokuwa kwako wewe Jehova. Peke yako ndiye amani yetu. Amani yetu ni wewe Bwana peke yako. Wewe ndiye mbabe wetu, mbabe wa maisha yetu ni wewe Bwana. Hatuna pengine pa kukimbilia isipokuwa kwako. Hatuna mwingine wa kumwabudu isipokuwa wewe. Hatuna miungu mingine ya kuiabudu isipokuwa ni wewe. Na ndio maana Bwana, asubuhi ya leo tuko mbele zako watoto wako tukisema ya kwamba hatuna mwingine wa kumwabudu isipokuwa ni wewe Yesu. Hatuna mwingine wa kumwabudu isipokuwa ni wewe Yesu. Hatuna mwingine wa kumwabudu isipokuwa ni wewe Yesu. Unaweza ukainua sauti yako na kumwambia Bwana, sina Mungu mwingine, sina baba mwingine, sina wa kuabudiwa isipokuwa ni wewe. Sina wa kumwabudu isipokuwa ni wewe. Wewe uliye jabali letu, uketie katika kiti cha enzi. Duniani kumekuwa ni mahali pa kuweka miguu yako, na mbingu ni nchi, mbingu ni sehemu ya kiti chako cha enzi. Bwana, hakuna mahali tunaweza tukaenda tukajificha na uso wako, maana tukienda kuzimu wewe upo, tukirudi duniani wewe upo. Umeenea kote, unaishi kote, umejaa kote. Na ndio maana tumechagua kukuabudu wewe Mungu ambaye ni wa nyakati zote, Mungu wa milele yote. Rago satili brande sharagadalama seratelia brale. Hatuna kama wewe, hatuna kama wewe, hatuna kama wewe, hatuna kama wewe. Mwamba imara, maji mengi, mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu. Mtu mmoja anaweza kampazia Bwana makofi, makofi ya sifa. Haleluya, haleluya, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mgeukie jirani yako, mwambie hongera kwa kuingia hemani mwa Bwana. Wengine naona wamesimama. Mgeukie, mwambie hongera kwa kuingia hemani mwa Bwana. Alafu mwambie umependeza ukiwa unatabasamu. Wangapi tuko tayari kupokea neno asubuhi ya leo? Aisee, tumekuwa na wakati wa kibabe sana asubuhi. Na ninamwamini Mungu kwamba yuko tayari kusema na sisi mchana wa leo. Mimi niko tayari kupokea double portion. Sijui kuhusu wewe, hiyo nakuachia wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wakati huu, kwa heshima sana, naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Pastor Nswima aje kutuletea neno la Mungu. Anaposogea mbele, tumpazie Mungu makofi na vigelegele. Karibu.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wana furaha kuwepo ibadani asubuhi ya leo? Haleluya. Nimependa tabasamu la dadangu hapa, amen. Kuna wengine naona ameweka uso wa kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wageukie watu wawili watatu waambie utabarikiwa leo kwa sababu nimekuja ibadani. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari kwa ajili ya neno la Mungu? Amen. Basi unaweza ukaketi na tufungue na mimi katika kile kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka ule wa 8. Haleluya. Wakati huo unatafuta Yakobo, nataka tena niweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa nafasi ya kusimama mbele ya watakatifu kama nyie mlio watu mliobarikiwa. Na pia nataka tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya baba wa nyumba hii ya ibada, Pastor Morris Swai pamoja na mkewe mpenzi popote kule walipo. Yani the way unavyowasherehekea, yani it's like kama una wivu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambia watu wa asubuhi ya kwamba Mungu, zawadi ya pili ambayo Mungu anaweza akakupa, sio zawadi ya pili ambayo Mungu anaweza akakupa, zawadi ya pili ambayo Mungu anakupa baada ya wokovu ni kukupa mchungaji wa kukulea. Amen. Na nyie mna mchungaji na anawapenda. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni zawadi kubwa sana kwenye maisha yako ya wokovu. Na Lazima ujifunze kusherehekea zawadi ya Mungu. Haleluya. Amen. Kwa popote walipo, Pastor Morris Swai pamoja na mkewe tunawapenda sana. Haleluya. Senyewe mnawapenda pia. Hayo wanasema sana. Alafu wote muongea kwa pamoja, safi sana. Haleluya. Mko tayari kwenye Yakobo? Haleluya. Jina langu naitwa Pastor Gaston Swima. Natokea kanisa la City Harvest International Church chini ya Askofu Dr. Livingstone Banjagar. Tuko pale Tabata Magengeni. Na Mungu imempendeza niweze kushiriki nanyi ibada ya leo, tushare neno la Mungu. Na najisikia kuheshimika sana kukanyaga madhabahu kama hii kubwa. Haleluya. Ninaamini Mungu atakuhudumia. Haleluya. Tayari umefika hapo? Tayari uko kwenye Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 8? Haleluya. Naweza nikasoma eh? Inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asizani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Haleluya. Kwa unaona Biblia inamuadresi mtu anayepokea kuliko anayetoa. Kwa shida sio mtoaji, shida ni anayepokea. Anasema maana mtu kama yule asizani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili usitasita katika njia zake zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa asubuhi ya leo tunaenda kuangalia kitu kinachosema tabia ya Mungu katika maombi. Haleluya. Tabia ya Mungu katika maombi. Unaweza kaandika iko kichwa cha somo alafu utanisikiliza. Amen. Tabia ya Mungu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilianza kusema asubuhi ya kwamba maombi ni mfumo wa maisha wa mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukiangalia kwenye maandiko inamuinstruct au inamuelekeza mwamini kuomba kila wakati. Sio kumbembeleza, ni command au ni amri, tumeamriwa tuombe kila wakati. Kwa hiyo maisha ya Kikristo ambayo hayana mfumo wa maisha ya maombi ya kila siku ni maisha ambayo tayari yameshafeli. Naomba nirudie tena. Maisha ya wokovu ambayo hayana mfumo wa maombi ya kila siku ni maisha ambayo tayari yameshashindwa. Kwa sababu kama mtoto wa Mungu huwezi ukakonka au huwezi ukashinda katika haya maisha ya kimwili kama sio mwombaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu amekupa mamlaka, haleluya, ya kuamua nini kinachotokea kwenye maisha yako ya kimwili. Na mamlaka hayo hayafanyi kazi mpaka uongee. Hivi unagundua siri ya kwamba dunia hii yote na hivi vyote vinavyotokana vilianza kwa kuongea? Haleluya. Ilianza kwa kuongea. Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mbingu ilikuwa ukiwa na utupu na giza lilikuwa limetanda. Biblia inasema Roho wa Mungu akakaa juu ya uso wa maji mengi. Activity ya kwanza ya Roho Mtakatifu tunaona ni kuongea. Na Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nini? Nuru. From there unaona kwamba anasema na kiwe hiki kikawa hiki, na hiwe hivi ikawa hivi. Mpaka Ufunuo ukisoma unakuta tu watu wanaongea. Mtu akitaka kubariki watu anaongea. Akitaka kufukuza pepo anaongea. Akitaka kuponya anaongea. Kufundisha anaongea. Hata ukuaji wako wa kiroho unatokana na kuongea. Niko hapa mbele na kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivi unajua hata maisha yako ya umilele na Mungu yanatokana na maneno. Anasema kwamba ukiamini kwa moyo wako na ukakiri kwa kinywa chako utafanya nini? Utaokoka. Kwa hiyo uwezi ukadownplay maneno. Uwezi kama ukapuuzia maneno. Sio unanielewa vizuri? Kwa hiyo jinsi ulivyo leo ni kutokana na maneno yako ulionena jana. Usimlaumu yoyote. Laumu kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ametupa mamlaka ya kubadilisha mazingira yetu. Lakini Je, mamlaka hiyo inafanyaje kazi? Inafanya kazi kwa kuongea. Ndio maana usipoongea hakuna kinachotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo maombi kwetu sisi ni mfumo wa maisha. Amen. Ni mfumo wa maisha ambayo maisha yetu ya kiroho inategemea sana kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini nikasema kwamba huwezi kumwomba Mungu ambaye humjui. Amen. Huwezi kumwomba Mungu ambaye humjui kwa sababu hauna uhakika umwamini au usimwamini, kwa sababu humjui. Kwa sababu kitu ambacho hukijui huwezi kukiamini. Kitu ambacho hukijui huwezi ukakitegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa hatuanzi kuomba. Amen. Haleluya. Tunaanza kwanza kwa kujua kwamba tunayemwomba ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unaweza ukaomba katika ujinga. Hivi unajua kuna watu ambao wakiomba wanaongea kila kitu lakini hawasemi chochote. Ndio kunaitwa kupayuka payuka. Unajua kuongea kwa sauti sio shida. Wala kuongea kwa toni ya katikati sio shida. Wala ya chini sio shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ni kupayuka payuka. Sasa mtu anayepayuka payuka anaongea kila kitu lakini haongei chochote. Mwingine anasema sasa hapo unamaanisha nini? Sasa mtu anasema anaenda kwa Mungu. Mungu, ona maisha, mimi sijui hiki na hiki. Mimi Mungu hakuna anayenipenda. Inaonekana kama sijui sina kibali, sielewi. Oh baba, baba we, moyo unauma, unauma. Haleluya. Sawa, tunaelewa moyo unauma. Lakini baada ya hivyo vitu vyote, what do you want? Kwa sababu Mungu hajibu malalamiko, anajibu maombi. Sasa wengi wanapayukaga. Haleluya. Sijui unaelewa ninachokiongea. Amen. Kwa hiyo ni lazima tumjue tunayemwomba kwanza ni nani. Amen. Haleluya. Sasa ukiangalia Luka sura ya 11, Yesu cha kwanza anafunua kitu cha msingi sana kuhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nimekwambia hatuanzi kuomba tu kwa kuomba, tunaanza kwanza kwa kufahamu ni nani tunamwomba. So acha tufunue Mungu ni nani. Haleluya. Ukisoma ile Luka sura ya 11, Luka sura ya 11 kwanza ule mstari wa kwanza mpaka 13, nitasoma mistari michache lakini unaweza ukasoma sura nzima, amen, ili uelewe zaidi. Luka sura ya 11 ukisoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 13. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma tu mstari wa kwanza na wa pili. Haleluya. Luka sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Amen. Naweza nikasoma? Amen. Inasema hivi, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha maliza, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Amen. Sasa kabla sijasoma mstari wa pili, ngoja nieleze mstari wa kwanza. Haleluya. Kwa hiyo hawa ni wanafunzi wa Yesu na walikuwa wakimwona. Unajua kipindi hiko Yesu yupo na Yohana Mbatizaji alikuwa anafanya huduma pia. Ndio maana alikuwa na wanafunzi anafundisha kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walikuwa wanaona Yohana anawafundisha wanafunzi wake, na wao wanajua kabisa na sisi mwalimu wetu huwa anaombaga, kuna wakati anajitenga anaenda kuomba anarudi. Kwa hiyo ni vyema na sisi tufahamu namna ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa walipokuja kumuuliza Yesu, amen, na Yesu alichowajibu, ukisoma kwa haraka haraka unaweza ukaona ni kitu tofauti, lakini actually Yesu ndo alikuwa very right, kwa sababu alitaka mwelekeo wao uende kwenye foundation halisi ya maombi. Amen. Kwa hiyo walipokuja wakamuuliza, tufundishe na sisi namna ya kusali. Amen. Kwa hiyo walikuwa wanataka kujua hatua za maombi, kwamba na sisi tunaombaje, hatua namba 1 ikoje, hatua namba 2 ikoje, namba 3 ikoje, tunataka na sisi tujue. Ni swali zuri. Amen. Niliwaambia watu wasubia kwamba siku zote Yesu ukimuuliza swali alikuwa asemi ndio au hapana. Haleluya. Yesu alikuwa anakuingiza kwenye lecture. Haleluya. Kwa hiyo ukimuuliza swali uwe na muda wa kutosha kupata majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wakamwambia tufundishe namna ya kusali. Kwa hiyo walikuwa wanataka kwenda kupata step au hatua za maombi. Lakini Yesu akawafunulia kitu kikubwa ambacho ni zaidi ya hatua. Amen. Ukisoma ule mstari wa pili, Yesu angalia alivyowajibu. Akawaambia, msalipo semeni Baba yetu uliye mbinguni. Hiyo ni tamko moja kubwa lenye msingi sana. Anaambia kwamba kama ukisoma vizuri utakuta anaanza kuambia semeni Baba yetu uliye mbinguni, alafu ndo anaanza kutaja vitu vingine vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo aliposema lile neno semeni, amen, hili neno semeni sio kama sema ya Kiswahili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili neno semeni ni zaidi ya Kiswahili. Nilikwambia kwa Kigiriki inaitwa neno lego, L-E-G-O, ambayo lina maana zaidi ya 12, ambayo maana ya kwanza ni kufundisha, ni kuthibitisha, ni kushauri, ni kuongelea. Amen. Ni baadhi ya maana hili neno semeni. Amen. Kwa hiyo hili neno semeni maana yake ni kwamba unapofika mbele za Mungu kwa ajili ya kuongea naye, kwenye sentensi zako kuna kitu maalum ambacho unatakiwa umwadresi nacho Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Yesu akamwambia semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo Yesu alitoa mwelekeo wao kutoka kwenye hatua akawapeleka kwenye mahusiano. Kwa sababu maombi yanajengwa kwenye msingi wa mahusiano unapojua Mungu ni nani kwako. Haleluya. Kwa sababu kwenye dunia hii hata pekee kwenye maisha ya kawaida, maisha ni matokeo ya mahusiano. Haleluya. Unaona leo wewe umeunganika na Pastor Morris. Amen. Kwa hiyo kupitia kile alichokibeba, kwa sababu wewe umeunganika naye, unapata faida ya kile Mungu alichoweka juu ya maisha yake. Kwa hiyo maisha ni function ya nini? Ya mahusiano. Kwa Yesu akamwambia no, sio kuhusu protocol, sio kuhusu itifaki na taratibu, ni kuhusu uhusiano kwanza wa kufahamu ya kwamba Mungu ni nani kwako. Mungu ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lile neno baba lina maana mbili. Maana ya kwanza, lile neno baba maana yake ni chanzo, na maana ya pili ni neno mtunzaji. Kwa hiyo kila wakati unaposema baba katika jina la Yesu, kwa lugha nyingine unamwambia Mungu, wewe chanzo changu na mtunzaji wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ni chanzo chako. Amen. Wewe unatokana naye. Anasema kwa neno lake la kweli, kwa mapenzi yake yeye mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli. Haleluya. Katika ile Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 anasema kwamba mmezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Lile neno mbegu ni neno sperma ambalo linamaanisha DNA, kwamba mmezaliwa kwa DNA isiyoharibika. Na DNA hiyo ni DNA gani? Ni neno la Mungu linalodumu milele, au kwa jina lingine kwa uzima wa milele. Kwa hiyo kila aliye ndani ya Kristo amezaliwa kwa DNA ya Mungu, unatokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa watu wakikuangalia wanaweza wakakuona wewe ni ukoo wa Shirima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini in the spirit wewe ni ukoo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama Mungu amekuzaa, ili sasa mtu akolifai kuitwa baba, ni lazima awe na uwezo wa kuzaa kitu, alafu awe na uwezo wa kutunza alichokizaa. Hizo combination mbili ndo zinakufanya uitwe baba. Kwa hiyo baba sio jina, baba ni majukumu na wajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ni baba anayejua wajibu wake na anajua majukumu yake. Kwa kuwa ulitokana naye, ndo maana kila kukicha yuko anaangalia maisha yako kuhakikisha ya kwamba hauwezi ukaharibikiwa. Why? Niliwaambia watu asubuhi, umebeba brand ya Mungu. Sema nimebeba brand ya Mungu. Kuna wengine hata waongei. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako bado wanajaribu kuamua kwamba ni kweli au la. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema nimebeba brand ya Mungu. Haleluya. Kwa sababu Mungu akikuangalia wewe anajiona yeye. Wewe ndo wanasema, wewe ndo unamfunua yeye kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui wangapi wananielewa mahali hapa. Amen. Kwa hiyo Mungu ni baba yako, na ni baba yako anayejua nini wajibu wake. Haleluya. Ndio maana unakuta mwili wakati mwingine ukiwa mdhaifu anakuponya. Kuna wakati unakuta kuna vitu vigumu vigumu anafungua milango. Kuna wakati unakuta uone njia, Mungu anafungua njia mahali pasipokuwa na njia. Oh, haleluya.
Kuna nyakati unakuta nyakati za giza, lakini Mungu anaweka mwanga, unapata direction. Why? Kwa sababu baba anayejua wajibu wake hahitaji kukumbushwa wajibu wake. Anaelewa kwamba kwa kuwa nimemzaa huyu mtoto, lazima nihakikishe yuko vizuri, analala pazuri, anakula pazuri, amen, anaenda shule nzuri na future yake naipanga vizuri, ili baadaye nikimwangalia nasema, hey, angalieni yule, kwa sababu heshima au utukufu wa mzazi ni kwa mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu hawezi kukuruhusu ufeli. Hawezi. Baba mwenyewe tu uamue. Na sidhani kama utaamua hivyo kwa sababu tumekataa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema siwezi kufeli. Haleluya. Niliwaambia watu wa asubuhi ya kwamba mamlaka tulionayo sisi hatuogopeshwi na vitu. Sisi ndio vitu ndio vinatuogopa sisi. Kwa sababu popote alipo Mungu, hayo mazingira hayawezi kubaki kuwa kawaida. Haiwezi. Haiwezi. Ngoja nikupe mfano. Kinachofanya ikulu iwe ikulu ni rais au ni magogoni? Eh? Wangapi wanasema ni rais? Nione mkono namna hii. Twende kwa kura sasa hivi, demokrasi. Wangapi wanasema ni magogoni? Wangapi wako neutral? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kwa mfano sasa hivi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiingia hapa kwenye ukumbi wa Hope City, hii Hope City inageuka kuwa ikulu. It means kutakuwa na tight security ambayo hamjawahi kuiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikulu sio jengo. Ikulu ni mtu. Popote alipo rais ni ikulu. Haleluya. Kwa hiyo kwa mtoto wa Mungu hivyo hivyo. Popote alipo mtoto wa Mungu, Mungu yuko hapo na serikali iko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha mahali popote unapokanyaga uwepo wa Mungu huko hapo. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote hakiendi vizuri, lazima kiende vizuri. Kwa sababu popote mamlaka ya Mungu iliyopo, vitu haviwezi vikabaki kama vilivyo. Lazima kuwe na turnaround. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hii dunia ni yetu kwa ajili ya kuitawala. Haleluya. Naambiaga watu fulani hivi, naambia kwamba mwaka hauendi unavyotaka kwenda. Mwaka unaenda sisi tunavyotaka uende. Si unanielewa? Haleluya. Wewe mtoto wa Mungu mwenye mamlaka, mwaka hutakiwi kukuendesha, wewe unatakiwa uendeshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unauendeshaje? By what you speak. Unaongeaga nini? Haleluya. Amen. Kwa hiyo Mungu ni baba yako. Kwa hiyo ukijua uhusiano ulionao na Mungu, amen, then ni rahisi sana kujua tabia yake. Amen. Niliwaambia watu asubuhi ya kwamba Mungu anatabirika kirahisi. Katika watu ambao ni rahisi kuwatabiri watakachofanya ni Mungu. Kwa mwingine anaangalia anasema wewe. Haleluya. Haleluya. Mungu hana ajenda ya kujificha kwako. Anatamani umjue, tena kajiweka wazi wazi kabisa. Mungu kama angekuwa na ajenda ya kwamba hataki umjue, asingekupa Pastor Morris. The reason why una pastor ni kwamba Mungu hana ajenda ya kujificha kwako. Angekuwa na ajenda ya kujificha kwako, asingekupa Biblia. Sema nyewe ndio mnajificha. Kwa sababu wengi sana najua mko busy, mnatengeneza na mambo ya kimwili pia. It's okay. Lakini sasa you must have a discipline pia ya kufanya nini? Ya kujisomea neno la Mungu. Kila ambacho pastor yako anafundisha, kichukue kipeleke nyumbani, kaa chini kipitie. Hivyo ndo unavokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu yuko wazi kabisa anataka umjue. Ila watu wengi hawana time ya kumjua Mungu, lakini sio wewe. Wewe una time. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Amen. Kwa hiyo Mungu ukijua yeye ni nani kwako, ni baba yako. Amen. Hautaogopa chochote. Amen. Alisema kwamba hata kuacha wala hata kupungukia. Yuko na wewe kila wakati. Mungu hayuko na wewe tu Jumapili. Mungu yuko na wewe kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, siku 7 za wiki, miezi 12 ya mwaka na milele yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Kwa hiyo Mtu unayemjua ni nani kwako, ni rahisi kujua atakachokifanya. Amen. Sasa ukirudi katika hii Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5, naomba tuongelee huu. Amen. Wakati namalizia. Rudi kwenye Yakobo sura ya kwanza ule mstari wa 5. Are you blessed? Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Hallelujah. Naweza nikasoma? Inasema hivi, lakini mtu wa kwenu, pay attention. Anasema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu. Alafu anasema awapae wote kwa ukarimu, hilo neno la kwanza, na wala akemei, hilo neno la pili, very important. Sasa ukija kuangalia Yakobo ni mtu pekee ambaye alidedicate sura 5 za kitabu chake kwa ajili ya kutetea tabia ya Mungu. Nakumbuka kwamba Yakobo alikuwa anawaandikia makabila 12 Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ambao kuna vitu walikuwa wameexalt kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio, unaelewa vizuri. Kwa hiyo kuna namna fulani ambao walikuwa na maarifa yasiyo sahihi kuhusu tabia ya Mungu. Ukisoma vizuri hizi chapter zote utaelewa Yakobo alichokuwa na communicate. Amen. Kwa hiyo akawa amechukua muda wa kuandika hizi sura 5 za kitabu chake kwa ajili ya kutetea tabia ya Mungu namba 1, lakini pia kwa ajili ya kuelezea kiusahihi kwamba Mungu tabia yake ikoje. Sio, mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Amen. Kwa hiyo huu mstari wa 5 ndo unaweka msingi wa kitabu kizima cha Yakobo. Usipouelewa huu kote kule utachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaanza kusema hivi kwamba mtu yoyote akipungukiwa na hekima, amen, amwombe nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukija kuangalia pia kwa watu walioandika translation ya Kiswahili, kuna fact moja ya msingi sana wameiacha kuhusu tabia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inalazimika tuende kwenye translation zingine ili tuone kitu gani Yakobo alikuwa anakisema. Sasa mimi nitatafsiri direct kwa Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo watu wa media hawahitaji kuweka translation. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma translation ambayo inaitwa Message Bible, hivi ndivyo inavyosema. Inasema hivi: kama haujui unachokifanya, omba kwa Baba, anapenda kusaidia na hakika utapata msaada wake. Haleluya. Sijui kama mnasikia furaha kama mimi ninavyosikia. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna watu tukiingia kwenye maombi we are confident kwamba hii ngoma imejipa. We don't second guess God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu tunajua. Kwa hiyo anasema kwamba Mungu anapenda kusaidia. Alafu anakuambia na hakika utapata msaada wake. Kwa kila wakati unapoingia kuomba kwa baba yako, jua hili ya kwamba anapenda kusaidia. Amen. Na hakika utapata msaada wake. Haleluya. Unajua ukielewa hili utapenda kuomba. Kwa sababu unajua kila wakati nikienda hiyo ngoma inajipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaona umuhimu sasa wa kumjua Mungu, eh? Amen. Kwa hiyo anasema anapenda kusaidia. Mungu yuko tayari kusaidia wakati wote kwa sababu anapenda. Haleluya. Kwa kila wakati unapoinua kinywa chako, unapofungua moyo wako, yuko tayari kwa ajili ya kusaidia. Translation nyingine inasema hivi: muombe Mungu mtoaji. Mungu wetu sio mkono wa birika. Mungu wetu ni Mungu mtoaji. Hiyo ndo sifa yake. Sio, unanielewa? Na utoaji wake unapita hata ufahamu. Nikwambia kitu cha kwanza. Haleluya. Wote hapa tuliopo, amen, hakuna mtu ambaye alideserve, amen, yani kwamba ulimpa Mungu kitu chochote afe kwa ajili yako, lakini kwa sababu ya upendo wake kwako, Biblia inasema Mungu aliona ule uungu na utukufu wake sio kitu cha kushikamana nacho, akajishusha kwenye level ya mwanadamu mwenye dhambi. Biblia inasema akawa mtumwa, amen, akawa mtii mpaka mauti. Yote ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako. Mungu alifanyika laana kwa ajili yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu Yesu hakufa kifo cha kishujaa, alikufa kifo cha kiuhalifu. Haleluya. Ndio maana Biblia inasemaje? Alimfanya yeye asiyejua dhambi kuwa dhambi ili sisi tuwe haki yake. Haleluya. Sikiliza nikwambie mpendwa, kama Mungu anaweza akaenda kwenye extent hiyo, kwa sababu Biblia inasema kwamba wakati ulipotimia Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Oh, haleluya. Anasema tulipokuwa maadui zake, haleluya, hakutuua. Amen. Bali anasema kwamba alikufa ili apatanishwe na maadui zake. Anasema kupitia mauti yake sasa tuna enjoy huo upatanisho. Pendwa, kama Mungu anaweza akaenda extent hiyo, ukiwa mtu ambaye ulikuwa mtu mwenye dhambi na uwezo ukampa Mungu chochote, kwa sababu mwenye dhambi ni mtu aliyekufa, hana cha kumpa Mungu chochote. Lakini Mungu aliangalia kwenye hali yako hiyo hiyo, akasema yule ambaye kila mtu kamkataa, mimi sasa ndo nitashuka chini ili nichukue nafasi yake. Kama Mungu anaweza akafanya hivyo, vipi kuhusu mambo ya maisha? Watu, kwa nini una wasiwasi? Kama Mungu anaweza kufanya hivyo, nini bili ni kitu gani? Unajua kwa sababu gani watu wengi wanakuwa na wasiwasi sana? Kwa sababu wanaacha leo ambao wapo, Wanaanza kufikiria kesho ambayo hata hawana guarantee. I'm not saying kwamba it's not good to plan, but enjoy today because this is what you have. Kwa unakuta mtu Jumapili, such a beautiful morning, inapita mpaka jioni, mtu amekunja sura namna hii. Mimi hata sielewi. Utaelewa Jumatatu. Enjoy kwanza Jumapili. Hakuna kipya chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi nilisemaga kitu kimoja. Kwa jinsi ambavyo namwamini Mungu, kama ikatokea watu wakasema haya mambo ya Biblia yote ni uongo, nimekwisha. I'm telling you. Nimekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yani ninategemea sana alichokisema. Haleluya. Kama amesema kwamba yeye ni yule yule jana leo na hata milele, iko nakitegemea. Kikija kupelishwa sijui nitakuwa mgeni wa nani. Namwamini sana huyu Mungu. Haleluya. Kwa ndo maana hata ni face vitu gani kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi utanikuta niko vile normal. Kwa sababu najua kama aliokoa Daniel kwenye tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwani si mtoto wake? Najua atafanya. Kwa hiyo najua atafanya, nina uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mnanielewa watu wa Mungu? Mungu wetu ni mtoaji. Anapenda kutoa. Wapendwa, mnanielewa vizuri? Mungu anapenda kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndo baba yako. Kwa hiyo uwezo ukasema sijajibiwa maombi. No, hapana. Mungu anajibu. Sema wewe ulikuwa hujui. Amen. Haleluya. Kwa hiyo hata unapojiachia Mungu unaweza kuongea naye kokote. Amen. Hahitaji protocol kuongea naye, ni baba yako. Unaweza ukawa hata huko unatembea sasa, ngoja ninyoshe nyoshe miguu. Unaongea naye. Kwa sababu Mungu mahusiano yako na Mungu ni 24/7. Kwa unaweza ukapata hata sehemu ukaweka faragha ukaongea naye ni sawa. Ukiwa unaendesha unaongea naye ni sawa. Ukiwa kazini pale una type type vitu vyako pale kidogo unashandalize raba sakata raba sa, unaelewa vizuri eh? Alafu Mungu kidogo anakupa desha, ambaye hii fanya hapa, unakosea hii Excel hapa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. God is that simple. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Translation nyingine ukisoma inasema hivi, yeye ni mkarimu na anafurahia kumpa kila mtu. Sio mlokole tu, kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yeye ni mkarimu. Unajua mtu mkarimu arifu? Ngoja nikwambie mkarimu yukoje. Watu wengi wanasema huyu ni mkarimu, lakini uelewe maana mkarimu. Mtu mkarimu yuko hivi. Kwa sababu kuna tofauti kati ya mtoaji na mkarimu. Mtoaji ukimwambia nataka buku, anakupa buku. Hana kosa, kashamaliza kesi na wewe. Wewe usilalamike.
Kwa umekuja unasema jamani nasikia kiu. Nataka tu ya maji. Ah, shika buku kanunue. Imeisha. Lakini mtu mkarimu yuko hivi, ana anticipate hitaji lako, amen, la baadaye wakati anadili na sasa. Kwa hiyo anajua maji tu peke yake hayatakutosha, unahitaji pia na kula baadaye. Kwa hiyo ata provide ya maji na ya chakula. Haleluya. Kwa hiyo ndo maana unakuta Mungu akikufungulia mlango wa kazi, ukipata hiyo kazi, hiyo kazi inakuja na vitu vingi. Inakuja yani package moja lakini ina benefit kibao. Kwa sababu Mungu ni mkarimu, anafanya zaidi ya target. Amen. Anafanya zaidi ya target. Sometimes unasemaga Mungu is a show off. He wants to show off. Uwezo ukaitwa King of Glory. Unajua maana King of Glory? Ukisoma kwa wafalme wa kawaida wanakwambia kwamba fahari ya mfalme ni territory yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumbuka Mungu ameumba territory na anaye claim territory. Na he wants to show off. God is very extreme. Haleluya. Ndio maana akifanya anafanya 1 2 3 4 5 6 7 8 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo huyo ndo Mungu wako, ni mkarimu. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya zaidi ya target. Anasema anafurahia. Mungu anafurahia akijibu maombi yako. Anafurahia wewe unapokuwa na maisha mazuri. Mungu anafurahia unapofanikiwa. Anafurahia watoto wako wanapokuwa vizuri. Ni furaha yake na hilo ni jukumu lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Translation nyingine inasema kwamba yuko tayari kutoa. Kwa hiyo yuko standby. Unapomwita yuko standby kujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hata kama una mambo 1000 au 10,000 ya kumwambia, mwambie yote. Kwa sababu hakuna kinachomshinda. Kwa mwingine anasema sasa ngojea leo nampa Mungu vitatu tu. Hiyo 900 na ngapi? 997. Ninampa in chunks. Haleluya, nisimchoshe kama ilivyokuwa anafanya Ibrahimu. Pengine labda atakuwa amenikasirikia. No. Haleluya. Si kama hapa kuna wazazi, mtoto wako hata akwambie vitu gani rukuki. Amen. Wewe utavisikiliza vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unajali mtoto wako. Ndivyo Mungu alivyo kwako. Haleluya. Kwa hiyo ukienda na ufahamu huo, utaenjoy maisha. Nakwambia utaenjoy maisha kwa sababu sikiza nikwambie, tunaishi kwenye dunia ambayo ina changamoto. Ni kawaida. Kama hautaki kuishi kwenye dunia ya changamoto, tafuta dunia nyingine ya kuishi. Tuachie hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo akakwambia changamoto ni kawaida wanadamu. Kwamba neutralize. Amen. Yaani uone ni kawaida. Amen. Lakini anasema katika hizo zote hata acha zizidi nguvu ulizonazo. Haleluya. Yeye atafanya mlango wa kutokea. Sasa angalia sisi tunachofanya. Ukiwa haujui Mungu ni nani kwako, mara zote utaangalia kitu kinachotokea kwenye mazingira yako. Na hapo sasa ndo hofu, malalamiko na manunguniko yanazaliwa. Na mahali penye hofu na manunguniko kinazuia nguvu ya Mungu kufunction. Mungu afanyaji kazi mahali penye manunguniko na hofu. Kwa sababu hofu na manunguniko ni ishara ya kukosa imani kwa kile Mungu anachoweza kufanya wakati kashakuthibitishia. Oh, lakini ukimjua Mungu, amen, ni nani kwako na ana tabia gani, unachokuwa una concentrate sio kinachotokea. Sikiza nikwambie, imani sio kwamba unakana uhalisia au kani fact. Amen? Ila una fact za juu zaidi kuliko hizi. Kwamba ndio ni kweli iko hivi, lakini fact ya juu inasema no, haiko hivi. Kwa hiyo imani inaangalia mlango unaotengenezwa na inaanza kukiri mlango unaotengenezwa, kwa sababu imani inatambua anayetengeneza mlango yukoje na tabia yake yukoje, kwamba yeye hana kivuli cha kugeuka geuka wala kubadilika badilika, kwamba sio anayesema kwamba okay, Monday, leo nakubariki. Alafu akakaa by saa 6 hivi, kwa sababu jua kali la Dar es Salaam, akasikia njaa. Akasema nilikuwa naongea wakati sijanywa chai vizuri. Amen. Kwa hiyo hii tuitulie mpaka Tuesday. Hapana. Akisema, sikiza nikwambie. Kifungo cha Mungu ni neno lake. Akishatamka ndo inakuwa hivyo milele. Yaani akikwambia umebarikiwa, hakuna mtu yoyote kwenye dunia hii anaweza kutangua Mungu alichokisema. Hata dunia nzima iende juu chini, anakwambiaje? Vyote vitapita, neno lake litadumu. Na unajua kwa sababu gani unamwamini Mungu? Ni kwa sababu habadiliki, ndio maana una imani naye. Ndio maana unasema nitapita hapa, hapa napenya. Kwa sababu unajua unayemwamini habadilikaki, na huyo ndo Mungu wako. Amen. Anakujali, anakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko tayari kutoa. Amen. Mungu yuko committed na mafanikio yako kuliko wewe ulivyo, kwa sababu unalibeba jina lake, kwa sababu watu hawezi kumjua yeye bila wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu wengi shida yao, amen, sio Mungu kutenda, shida yao ni kupokea kitu ambacho tayari kimeshafanywa. Amen. Sasa niliwaambia hata asubuhi, wengi tunamlaumu Mungu kwa kushindwa kwetu kupokea kitu ambacho Mungu tayari kashatoa. Mungu kashamalizana na wewe, hana deni. Hey, hana deni. Hana deni na wewe. Amen. Kamaliza. Lakini ni kwamba ndio maana ukiangalia kwenye Agano Jipya, kitu kikubwa kinachomwombea mtu aliyeokoka ni ufahamu. Ufahamu ni hatari kuliko hata shetani. Na ndio maana shetani aendagi kwa watu ambao wana ufahamu, kwa sababu ni rahisi kumuona anapokuja. Ushaonaga kuna situations zinatokea hivi kwa sababu una ufahamu, unajua kabisa huyu jamaa analeta janja yake ya kijingajinga hapa, najua anapokuja. Kwa naambia mimi ukija huko kote utanikuta hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inasema macho ya mioyo yenu inasema hivi, yafunikwe na nuru. Haleluya. Yaani kwamba kweli ya Kristo kuhusu wewe ikufunike kiasi kwamba hakuna chochote kinachoibuka juu ya maarifa ya Mungu. Anasema ili mweze kufahamu tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Alafu anasema na utajiri wa utukufu wake katika watakatifu. Ile katika ni ndani ya watakatifu. Kwa hiyo unachokitafuta kiko ndani yako. Nikwambie hivi, unatembea na majibu ya maisha yako. Hivi unajua hapo ulipo sasa hivi unatembea na direction nzima ya maisha yako. Unatembea na plani ya Mungu kwenye maisha yako sasa hivi. Katika watu ambao hawatakiwi kutembea sasa, sijui hiki ni Kiingereza rasmi, directionless. Haleluya. Katika watu ambao hawatakiwi kutembea bila direction ni mtu aliyeokoka. Unajua kwamba kila siku Mungu anakuongoza kama baba anayejua wajibu wake. Kila siku Mungu anakuongoza. Kila siku. Yes. Huwezi ukamiss direction kama ukifahamu hili. Kila siku Mungu anatuongoza. Maisha yanatokea kwa surprise kwa mtu ambaye, amen, sensitive yake ya kiroho imeshuka chini. Lakini mtu aliyeokoka hatakiwi kuishi maisha by surprise. Haleluya. Na Mungu kama wajibu wake anakuongoza wewe kila siku. Kakupa Biblia. Sikiza nikwambie. Uwezi ukasikia sauti ya Mungu. Kwa sababu let me tell you something. Sauti ya Mungu mtu anafundishwa namna kuisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Yesu anasemaje? Kondoo wangu anaisikia nini? Ha? Nao wakisikia sauti ya kigeni wanasema, wanafanya nini? Wanaikwepa sauti ya kigeni. Sasa niambie, huo ufahamu wa kujua hii ni sauti ya mchungaji wetu na hii ni sauti ya kigeni unatoka wapi? Training. Lazima ufundishwe namna ya kusikia. Na unajifunzaje namna ya kusikia? Unavyokuja ibadani.
Hauji tu ibadani kupasha kiti moto. Sio, unanielewa? Kila wakati unapoingia ndani ya ibada, unaingia kupokea maelekezo ambayo yatakufaa kwenye safari yako ya mbele ya maisha. Ndio maana hakuna kitu kinachotakiwa kukuzuia usihudhurie ibada. Hata uwe busy kiasi gani, hakuna mtu ambaye duniani ambaye yuko too much busy kukosa ibada. You are not God. Pamoja na Mungu na ubize wake wote, lakini ana time ya kukusikiliza na kujibu maombi yako. Unafikiri unamwomba wewe tu peke yako? Yaani ndio wewe tu umekaa, Baba katika jina la Yesu Baba. No. Millions of Christians, they are praying to God. But ana time ya kumjibu kila mmoja. You are not that busy. Amen. Hallelujah. Kwa hiyo ndo maana unatakiwa uzithamini ibada. Kwa sababu unapoingia ibadani ndo unapata kumjua Mungu. Unaanza kujifunza kutrain kusikia sauti yake. Pale Pastor Morris anaposimama kufundisha, ndo anakufundisha namna ya kusikia sauti ya Mungu. Do you know ya kwamba namna unavyomsikia mchungaji wako ndivyo unavyosikia Mungu? Nimesikia hiyo yafu imepotea namna hiyo. Haleluya. Namna unavyomsikiza mchungaji wako ndivyo hivyo hivyo unavyomsikiza Mungu. Ngoja nikupe mfano wa kumalizia. Samuel alikuwa na calling kubwa ya kinabii juu yake. Lakini kila wakati Mungu alipokuwa anamuita, guess what? Alikuwa hajui. Alikuwa anadhani ni Eli. Sio unaelewa? Samuel huko kaenda kwa Eli. Mzee umeniita? Mzee anambia mimi sijakuita. Rudi kala. Anafika tena anamuita Samuel. Anakuja, mzee umeniita? Ah, sijakuita. Eli akajua Mungu huyu jamaa anaongea naye ila hajatambua, hajarecognize. Kwa hiyo akamwambia, ukisikia tena unaitwa, sema naam Bwana, mtumishi wako niko hapa, ongea nami. You see, nani alimfungulia kodi huyu? Eli. Kwa sababu Mungu akija yeye kama yeye hapa duniani, nataka nikwambie wewe na mimi mhubiri hatutakaa hapa ndani. Tena mimi nadhani ndio nitakuwa wa kwanza, sijui nitatokea wapi. Akija hapa, kwa sababu yeye kama yeye akikija hapa, hii dunia haiwezi kumcontain. Haiwezi. Haleluya. Lakini anakuja kwa njia ya mtu. Hapo sometimes nakwambia sauti ya Mungu sio ya mbwembwe kama unavyodhani. Kwamba my son, my son. My daughter, my daughter. Haleluya. Haleluya. Alafu unasikia radi baba. Unasema oh baba, niko hapa. No. Akwambia a very still voice. Sauti ya kawaida tena sometime unaweza kaongea na mara nyingi anaongea na wewe kupitia sauti ya mchungaji wako. Very simple. Lakini ile sauti imebeba maelekezo. Niwaambie mpendwa. Amen. Maisha ni product ya maelekezo. Mtu asiye na instruction ni ngumu sana kutoboa. Unaona Joshua? Unafikiri Joshua kwa sababu gani alishinda? Unafikiri alishinda? Unafikiri Joshua hakuwa na neema? Neema alikuwa nayo. Lakini haikumsaidia. Unaona sasa tabia ya Mungu eh? Anakuongoza. Haleluya. Baadaye sasa anamwambia Joshua, Musa amekufa mtumishi wangu. Wewe ndio utawalisisha watu hawa kwenda nchi ya nini? Ya ahadi. Amen. Akamwambia sijui mpaka huu utakuwa wa kwenu. Afu anamwambia yatunze na kuyashika sana yale mtumishi wangu Musa aliyokuambia. Afu akasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, utafakari maneno haya usiku na mchana, ndivyo utafanikiwa kwenye njia yako na kustawi. Kwa hiyo ushindi wa Joshua ulikuwa katika bidii ya kufuata Musa alichomwelekeza. So maisha ni product of instruction. Ndio maana mtu ambaye hana maelekezo hana mwelekeo. Amen. Sasa ngoja niwaambie watu wengine wanachofaa kwenye maombi.
Maombi ni two ways communication. Hebu imagine mtu anakuja anakwambia, dada Anita, mimi unajua napendaga sana kumuita mtu kwa jina lake. Simuite wewe sister pale. Hapana. Haleluya. Mtu unajua kitu kwa jina lake pia anajisikia kuthaminiwa. Dada Anita, unajua bwana, mimi kuna mambo mengi yananisumbua, nahitaji hekima yako, nahitaji ushauri wako, najua Mungu atakutumia kunipa ushauri. Alafu fyu, nimeondoka. Wewe mwenyewe utavurugwa. Haleluya. Kwa sababu nikishakwambia lazima sasa nikae kimya ili nisikilize sasa ushauri ambao ninautaka. Na unajua watu wengi wanachokifanya kwenye maombi, wanaongea alafu hawasikilizi. Wakishaongea tu amina na imekuwa. Haleluya. Umevaa pale nani heels zako, huyo umeondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unajua ukisoma katika Waefeso, unajua Paulo anasemaje? Anasemaje hivi? Anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Amen. Mkiwaombea watakatifu wote. Alafu anasemaje? Anasema kwamba pia mkitazama. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema while you are watching. Unaomba huku unaangalia. Unanielewa vizuri? Ngoja nikwambie advantage ulionayo ambayo mtu ambaye hajaokoka hana. Mtu aliokoka ana uwezo wa kuoperate dunia mbili kwa wakati mmoja. Mnashangaa kama mnanidai. Haleluya. Yes. Sisi, amen, ni watu pekee ambao tuna function duniani na mbinguni at the same time. Sasa kukuzuia ni ngumu sana. Kwa sababu mazingira halisi ya mtu aliyeokoka ni rohoni. Amen. Mtu anayeomba katika roho ana uwezo wa kuongea wakati huo anasikiliza. Mtu asiyeokoka hawezi kufanya hiyo function. Ndio maana kama hauombi katika roho, unaelewa nikisema kuomba katika roho? Inamaanisha kunena kwa lugha. Wangapi hapo wakati mshapata hii experience kwamba unajikuta unanena kwa lugha, alafu kwenye akili yako ya hazifu unaanza kusikia Kiswahili specific ya kile unachokiongea? Wangapi wamepata hiyo experience? Ndio kile sasa Roho Mtakatifu anakuambia unachoongea. Unakiinterpret at the same time. Ndio maana mtu anayeomba katika roho ana uwezo wa kuwa anaongea, lakini wakati huo anasikiliza direction ya Mungu. Mungu ni baba mwema sana. Mungu ni baba mwema sana. Mwambie jirani yako, unapoongea jifunze na kusikiliza. Haleluya. Jifunze na kusikiliza, kwa sababu kwenye kusikiliza ndio unapata majibu ya hoja zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mpendwa, wewe hauwezi ukakosa direction kwa sababu unatembea nayo. Huwezi kukosa maelekezo kwa sababu unatembea nayo. Mungu amekupa kila kitu cha kufanya kwamba uwe na maisha mazuri. Amekupa mchungaji ambaye anakufundisha neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuwekea njia ya kutembea kwenye mafanikio. Hii ndo tabia yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui mnaelewa ninachokiongea. Mungu ni baba mwema, anakupenda sana. Haleluya. Ndio maana ukiona mtu aliyeokoka, amen, anaishi maisha kwa surprise tu, kuna mambo mawili. Cha kwanza, huyo mtu ameamua kwa kukusudia kutokutii neno la Mungu. Cha pili, amen, haleluya, hana time ya kusikiliza Mungu anachokisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu ndo umuhimu wa kuja kanisani. Haleluya. Kwa sababu Mungu anatumia mchungaji wako kukufundisha namna ya kumsikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie jambo moja. Amen. Ukielewa hii tabia yake ya kwamba ni Mungu mkarimu, anapenda kutoa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko tayari kusaidia. Amen. Cha kwanza kinachoondoka kwenye moyo wako ni hofu. Unajua kwa sababu gani watu wengi wana hofu? Ni kwa sababu hawana uhakika. Amen. Kwa hiyo wana hofu, wanasema kwa Kiingereza mambo ya unknown, kwamba wanahofia vitu ambavyo havijatokea, hawavijui. Lakini ndo maana ukisoma katika ile Ayubu sura ya 22 mstari wa 21, angalia, anasema hivi: mjue sana Mungu. Umeelewa hiyo statement? Hajasema tu mjue, kaongeza na sana. Amen. Kwa hiyo kwenye sana ndo emphasis, msisitizo kwamba wekeza katika kumjua. Alafu anasemaje? Ndipo uwe na nini? Na ndivyo mema. Umeelewa vizuri? Sasa sisi tunapindishaga hesabu. Uwe mema ya kujia, uwe na amani afu mjue Mungu. Hapo ni frustration. Anakuambia mjue sana Mungu. Ukishamjua, kwa hiyo amani sio dhambi la nani? Amani sio zao la maombi. Amani ni product of knowledge. Haleluya. Haleluya. Kwa watu ambao mmekuja mna drive, Hivi unajua natural kabisa wewe uliamka, ukavaa, ukajiweka vizuri, ukaingia kwenye gari lako bila hata kufikiria, ukawasha vyu. Unaelewa vizuri? Unajua kwa sababu gani una confidence ya namna hiyo? Kwa sababu unajua kuendesha. Kwa hiyo unajua nikipanda nitafika kanisani. Kwa anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo amani ni matokeo ya maarifa. Ndio maana anasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Sio maombi. Haleluya. Kwa mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema atakavyokujia. Kwa hiyo mema ni automatic. Kwa sababu mtu anayemjua Mungu kwake ni nani na kila anachoweza kufanya kama tabia yake, amen, huwa unatuliaga. Hata kitokea kitu gani watu wanakukuta umetulia uko very kwa watu wanakuuliza, hivi wewe uonaje kama hivi vitu kwa bali? Naambia kama walivyopita wenzake ndio watavyopita na huyu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja alinibariki sana huu msemo, anasemaje? Kama maisha hayataki kwenda yasukume. Anambia haiwezi kubaki hapo wakati wa upo, yasukume. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu nyingine inasema kwamba wao wamjuao Mungu wao wanasema watakuwa hodari. Amen. Wakishakuwa hodari wanafanyaje? Watafanya mambo makubwa. Inaanza na kujua. Ndio maana nikasema hatuanzi tu kuomba kwa kuomba, tunaanza kwanza na maarifa ya nani tunamuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia niseme statement ya kwamba huu mwaka hauendi unavyotaka kwenda. Huu mwaka unaenda unavyotaka wewe uende. Hivi unajua kuna huu mwaka kila mmoja anaishi kwenye dunia yake. Wote hapa tuko wengi, lakini kila mmoja ana dunia yake. Amen. Sasa huu mwaka kuushape uende unavyotaka kwenda ni kufahamu Mungu ni nani kwako na ana tabia gani. Ndio unaanza kuongea na mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua vitu vya kiroho vinaonekana kama vya ukichaa, eh? Na makichaa hao ndo wanaobadilisha mazingira. Hebu fikiria. Uvimbe ambao umeshindikana hospitali, alafu unakuja unawaambia wewe kuanzia sasa hivi hautakaa kwenye hilo tumbo. Alafu mtu anaenda hospitali na daktari anasema ni what happened? Nini kimetokea? It is abnormal. Unajua maana ya kuitwa kiumbe kipya? Naambiaga watu, mtu ambaye ni hatari hapa duniani ni mtu aliyeokoka na akajua nini maana ya kuokoka. Haleluya. Kinachoitwa kiumbe kipya kina definition tatu. Ukisoma katika ile Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari 17 pale. Amen. Anasema watu walikuwa ndani ya Kristo wamekuwa kiumbe kipya. Hiyo neno kiumbe kipya cha kwanza inamaanisha ni kiumbe ambacho hakijawahi kusikika mahali popote. Kwa mara ya kwanza hiki kiumbe tunakiona ni ndani ya Kristo. Alafu anasema kwamba hiki kiumbe ni kiumbe kisichokuwa cha kawaida.
Kwa sababu ni kiumbe pekee duniani ambacho kimeweza kumwakomodate Mungu. Ai. Unajua wewe sio wa kawaida. Haleluya. You are very dangerous. Sio wa kawaida. Ni kiumbe pekee. Mtu aliokoka ni mtu pekee ambaye kamwakomodate Mungu ndani. Anasema, je, hamjui ya kwamba miili yenu ni nini? Hekalu la Roho Mtakatifu anayekaa ndani yenu mliopewa na Mungu. Yaani Mungu na utukufu wake wote. What makes him God God? Ukaja ukakaa ndani yako. So ulipo hapo wanakuona Anita. But when God looks at you, he sees himself. Haleluya. Haleluya. Ndio maana kuna wakati hata mwili wako ukimisbehave. Haleluya. Kwa sababu pale pale anasema hivi, mmenunuliwa kwa damu ya thamani. Anasema nyie sio mali yenu wenyewe. Kwa hiyo kuna mtu amekununua. So this body that you have sio mali yako. Kuna mtu kalipia gharama. Alafu anasema mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Ugonjwa ndani yako hauwezi ukamtukuza Mungu. Therefore hauna permission ya kukaa. So unaweza ukaambia mwili, what do you want to do? Unaanza kumisibia, unaambia wewe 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 hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Huwezi kukaa hapa. Huwezi kukaa hapa. Huwezi kukaa. Na utakusikia. Wewe sio kitu, wewe sio mtu wa kawaida. Mungu amewekeza so much in you kwa sababu he's a good father. He loves you. He wish you well in the name of Jesus. Are you blessed? Umebarikiwa? Hebu mshukuru Mungu hapo ulipo tu. Just fungua kinywa chako, naomba tu mshukuru Mungu. Wakati unapiga makofi yako, mshukuru tu Mungu. Mwambie Bwana asante kwa kunipenda kwa kiasi hiki. Mwambie Bwana asante kwa kunipenda kwa kiasi hiki. Mwambie Bwana asante tu. Mwambie Bwana asante kwa kunipenda kiasi hiki. God loves you so much. Oh harabasheketerebo satayaba. Maredebabo seketeribo shandayaba. Rina maseketerebo seketerebo sata. Reba seketerebo sakata. Marebabo seketerebo sata. Anza kuona maombi yako yote yamejibiwa. Anza kuona umepokea majibu ya maombi yako yote. Kwa sababu Mungu huyu ni mwema, Mungu huyu anakutakia mema, anakujali kuliko unavyofikiri. Anapenda mafanikio yako kuliko unavyofikiri. Ni Mungu mwema. Yaani fungua kinywa chako tumshukuru, mwambie Bwana asante, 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 kwa sababu najua unafanya tena na tena na tena. Najua unanitendea mema tena na tena na tena. Mazekerebo shakata ya basata. Marabasoko terebo shikata. Marobo seketerebo shata. Baba tunasema asante. Mungu tunakushukuru. Baba tunakupa sifa. Asante Bwana, kwa maana tunajua kama ulivyofanya jana ndivyo unafanya hata sasa. Baba, kama ulivyofungua jana ndio unafungua mpaka sasa. Mungu tunakushukuru. Bwana tunakupa sifa. Tunakubariki Bwana. Asante Bwana, kwa maana tunajua ya kwamba mwaka huu ni the best year of our lives. Mwaka huu is the best year of our lives. Kama kuna kitu chochote Bwana utakinyosha katika jina la Yesu. Yaliyopinda yamenyoshwa katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu maisha yetu yamejawa amani, yamejawa na furaha, hakuna mzigo wote katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu unajishughulisha sana na mambo yetu. Baba tunakushukuru. Mungu tunakupa sifa. Ni katika jina la Yesu, na kila mwamini aseme powerful amen. Amen. Hallelujah. Thank you so much.
Haleluya. Tunaweza tukamzidishia Mungu makofi zaidi ya hapo, zaidi ya hapo. Haleluya. Wangapi tumebarikiwa? Mimi nimetoka na point nyingi, lakini nimetoka na msemo huu ambao nadhani nitatembea nao. Akasema kwamba kwa namna ninavyomwamini Mungu mimi, wakisema leo Biblia ni uongo, imekula kwangu. Yaani alipotamka hiyo sentence nikajitafakari. Nikasema na mimi ni miongoni mwa watu ambao wanaishi katika hiyo sentence. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Pastor Mswima. Mungu akubariki sana. Tunaenda kumtolea Mungu wetu matoleo. Kama umekuja na fungu lako la 10, matoleo yako unaweza ukayashika mkononi.
Kama umeshakwisha kushika, tunaweza tukasimama na ukainua matoleo yako mbele za Mungu tunapoenda kuomba. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema ambayo umetupa tena ya kukutolea. Hatujaja hemani mwako mikono mitupu, tumekuja na sadaka zetu, tumekuja na malimbuko yetu, tumekuja na mafungu yetu makuu ya kumi. E Mungu, ukatakabali sadaka zetu, ukazibariki. Tunapokutolea Mungu, ukatuzidishe katika jina la Yesu. Kila mkono ambao Mungu umekuja kutoa mbele zako, e Bwana, ukauzidishe, maana wewe unazidisha na kubariki kazi za mikono yetu. Asante mfalme wa falme, katika jina la Yesu. Amen.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Bwana. Come on. Namshukuru.
Namshukuru Mungu.
Haleluya.
Haleluya, namshukuru Mungu.
Amen. Namshukuru Bwana. Haleluya, namshukuru Bwana. Amen, amen.
Namshukuru Mungu.
Haleluya.
Haleluya, namshukuru Mungu.
Amen. Amenilinda, amenitunza Bwana wangu. Haleluya, namshukuru Bwana. Amen, amen.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Haleluya. Amen. Kuna matangazo machache. Hope City tunapenda wageni. Wangapi ni mara yetu ya kwanza kushiriki na sisi? Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki ibada ya Hope City, unaweza ukainua mkono wako tukuone. Amen. Tunaweza tukampigia makofi Mungu kwa ajili ya mgeni. Karibu sana. Tumefurahi kuabudu pamoja na wewe. Hope City tunapenda watu, tunampenda Mungu na tupo kwenye mchakato wa kubadilisha dunia. Kwa hiyo tunatamani sana tukuone na kuzungumza na wewe tunapoenda kumaliza ibada yetu. Tutakutana na kiongozi pale nyuma, atazungumza nawe kwa dakika chache sana. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba niwaletee salamu kutoka kwa baba yetu, mchungaji wetu, Pastor Morris Swai pamoja na mke wake Pastor Nima Swai. Wanawasalimia, wanatuombea, wanatupenda. Naomba unapopata nafasi hata dakika mbili, unaweza ukawatafuta, ukawajulia hali, ukawasalimia. Bwana Yesu apewe sifa, na ninaamini watajisikia vizuri sana. Hope City tuna ibada mbili kila Jumapili. Ibada ya kwanza ni ibada ya Kiingereza ambayo inaanza saa 1:30 na ibada ya pili ni ibada ya Kiswahili ambayo inaanza saa 4 kamili. Bwana Yesu apewe sifa. Na kila Ijumaa tunakuwa na discipleship class, lakini Ijumaa hii tutakuwa na session ya maombi kuanzia saa 11. Kwa hiyo usipange kukosa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia tuna ibada za watoto. Kama una mtoto usimwache nyumbani. Ibada ya pili inaambatana na ibada ya watoto. Ni ibada nzuri sana ambazo zinawalea watoto wetu kukua katika